Wameimba hapa. Ninakumbuka hilo ndilo neno nilikuwa nakuja kuhubiri, ya kwamba kutakuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe. Nikakumbuka hilo ndilo nilisimama nalo hapa na nikafungua notebook ili nianze kuwaongelesha vile ambavyo nilikuwa nimepanga kuongea. Lakini nikiwa hapa kwa madhabahu, sauti ya Mungu ikaniambia ya kwamba hautasema hivyo, utasema vile nitakwambia. Sasa vile aliniambia niseme ndivyo ninataka kusema. Bwana asifiwe sana. Na najua sometimes wakati Mungu anaongea mambo inakuanga ngumu sana kuyashika. Sometimes inakuanga ngumu sana. Mungu anataka nini na sisi? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Deuteronomy chapter 10 verses 12 inasema, enyi Israeli, hebu nikitaja unaiweka hapo. Deuteronomy chapter 10 verses 12 inasema Mungu anataka nini na sisi? What does God require from us? What does God require from us? Because we might be doing some things. Tunaweza kuwa kuna mambo ambayo tunafanya na tunaweza kuwa tunafikiria tuko katika njia, lakini hatujaingia katika ile njia ambayo Mungu anataka tupitie. Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Hata sitaki tuendelee kutoka hapo. Na sasa Bwana Mungu wako anataka nini kutoka kwako? Ni nini haswa Mungu hutaka? What has God purposed for you? Mungu anataka ufanye nini? Hii inaongea mambo mazuri, nasema Mungu wako ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. That is what God requires from us. Hivyo ndivyo tu Mungu anataka kutoka kwetu, na kuna njia ambayo anataka tumtumikie nayo. Kuna njia ambazo Mungu anataka tumtumikie nazo. Mimi sijui kama Vision and Victory Kiganjo we have been doing the right thing, ama tumekuwa tukitembea na njia ambayo Mungu anataka tutembee nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila mmoja wetu hapa kuna requirements ambazo Mungu anahitaji kutoka kwako. Kuna kile ambacho anataka ufanye kutoka naye aweze kufungua mlango mwingine juu ya maisha yako. Mungu akufungulie mlango. Kitabu cha Revelation chapter ya mwisho. Revelation, sikiza, mimi nasiongea tu. Sikiza hiyo ni Revelation chapter number 22. Revelation chapter number 22 verse 10. And he said to me, do not seal the words of the prophecy of this book, for the time is at hand. Do not seal. And he said to me, do not seal the words of the prophecy of this book, for the time is at hand. Usifunike haya maneno, weka Kiswahili. Akaniambia usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Wakati umekaribia.
Kasema usitie muhuri, ni kwa sababu haiwezi funguliwa na mtu mwingine. Wewe ukiweka muhuri, watu hawataisoma na hawataielewa, hawatajua Mungu anataka nini, hata hawatajua mapenzi ya Mungu ni nini katika maisha yao. Next verse inasema namna gani? Verse 11 inasema, twende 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 pita. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu. These are powerful ones. Hii ni maneno ambayo hauwezi fikiria inaweza kutoka katika mdomo ya Mungu. Mwenye kudhulumu aendelee na kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu. They are powerful ones. Hawezi fikiria Mungu anaweza kuongea maneno kama hayo, na inatua wakati anasema mwenye kudhulumu, sijui kudhulumu, mwenye uchafu na aendelee uchafu, na mwenye aendelee kuwa na haki. So hakuna mtu ambaye Mungu anapembeleza kufanya vile ambavyo kunastahili. Ni wewe mwenyewe ufanye vile ambavyo kunastahili kwa mapenzi yako wewe mwenyewe, na ni kwa manufaa yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa manufaa. Mimi naongea maneno ya Mungu, sijatoka vile nilisikia, nasikia hivyo. I think this is the time. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu. Kiingereza hiyo inasema nini?
Unjust.
The unjust. The unjust ni mtu ambaye ana ahukumu kwa haki, mtu ambaye ni mchafu, mtu ambaye anafinyilia mnyonge, mtu ambaye anafinyilia wale wengine, mtu wa kudhulumu wale wengine, aendelee na kuwadhulumu. Kama wewe ni mtu wa kukosanisha watu, haijasema ubadilike, inasema uendelee kufanya namna hiyo. And there are ones that are coming from the mouth of God. It is Jesus who is talking. Bwana Yesu asifiwe. So the time is at hand. Wewe ndio utaelewa ya kwamba muda ambao tuko nao ni mchache sana. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho unakifanya contrary na mapenzi ya Mungu, unastahili ujue hivyo. Kama ni kuacha uache, lakini maandiko inatuambia uendelee na kufanya. Inasema the very still who is righteous, let him be righteous still. He who is holy, let him be holy. Na mwenye haki aendelee kuwa na haki, na mwenye kuwa msafi aendelee kuwa na usafi wake. So usibadilishwe na jambo lolote. Kama wewe ni mwenye haki, continue to be righteous. Nasikia kuna watu hawanisikizi. Bwana Yesu asifiwe. There are people that are busy with some other things. But listen to me. Ninaongea neno. Bwana asifiwe sana. Just listen to me. Just listen. These are powerful ones. Mungu akisema hivyo kuna kitu ambacho alikuwa ameona. Nitakupeleka mpaka mahali tulimalizia. Ni nini haswa Mungu anataka kutoka kwako? Tuendelee. Next verse. And behold, I'm coming quickly, and my reward is with me to give to everyone according to his work. Bwana Yesu asifiwe. I am coming with my reward. Behold, I'm coming. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Hapo ndipo tuko. Bwana haja upesi na anakuja kulipa mtu kulingana na vile kazi yake ilivyo. Kwa hivyo those who have been unjust, they have their pay. Wale ambao wanadhulumu bado wako na mshahara yake. Wale wasio haki bado wako na mshahara yao. Wenye haki wako na mshahara ya kuwa haki. Wale wenye watakatifu bado wako na mshahara ya kuwa watakatifu. Anakuja na ujira. Kila mtu analipwa kulingana na matendo yake. Bwana asifiwe sana. What is God looking from us? Ni nini haswa? Atajua namna gani matendo yetu?
Kwa sababu matendo yetu yanaonekana wazi. Yesu akasema ya kwamba hakuna mtu ambaye anachuna maembe ama mitini kwa miti ya miiba. Akasema ya kwamba mtawajua na matunda yao. Kwa hivyo matunda yako itaonekana wazi. Kile ambacho umekifanya kitaonekana wazi. Luke chapter number 20 verse 9 and 10. Huyu mtu alikuwa na shamba ya mizabibu, na maandiko inasema ya kwamba akaipalilia vyema na akapanda mbegu ya mizabibu. Alipopanda mbegu ya mizabibu, akaenda akatafuta watu wa kukodisha na akawakodisha shamba yake. Nisikizeni tafadhali. Akakodisha shamba ya mizabibu kwa watu. Maandiko inasema ya kwamba wakati wa mavuno ulipofika, akatuma mtumishi wake aendee baadhi ya zabibu ambazo zilikuwa zinavunwa. Alikuwa anataka matunda. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anataka matunda kutoka kwa hiyo shamba. Luke chapter number 20. Luke chapter number 20 verses 9 and 10. Mnafanya watu wa online waone nikifungua Biblia. Inasema akaanza kuambia watu mfano huu. Mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu, akapangisha wakulima, akaenda akakaa katika nchi nyingine muda mrefu. Sikiza, aliwapangisha, yeye shamba ni yake, shamba hili ni la Mungu. Tunaongea maneno ya Mungu. Shamba hili ni la Mungu. Na sasa akawapangisha wafanye kazi, kama vile sasa sisi ni wafanye kazi pamoja na yeye. 1 Corinthians chapter 6 verses 1. Sisi ni wafanye kazi pamoja na yeye. Acha kuweka hiyo kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Akawapangisha, amewapangisha wafanye nini? Wafanye kazi kwa hiyo mizabibu, waipalilie, wafanye kazi huko ili iweze kuwa na matunda. Na wakati wa matunda, wale ambao wanalima majani chai, kuna vile ambavyo mtu anapatiana shamba yake, anapangisha watu, wanaenda wanaipalilia, wanafanya kila kitu, wanavuna majani, wanapeleka kule wanapelekanga. Yeye tu huwa anakula bonus peke yake. Hizi zingine wao ambao wamepangisha ndio wanakula. Sasa huyu ndivyo alifanya, akawapangisha, akawaambia kaeni huko mfanye kazi, palilieni shamba langu, fanyeni kazi ili lipate matunda. We have responsibility. Kila mmoja hapa amepewa jukumu na Mungu ya kufanya kazi katika shamba lake, na siku moja atakuja kuchukua matunda kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja atakuja kuchukua matunda, nakwambia hivi, ili uweze kuinuka kutoka katika kiwango ambacho umekuwa ndani yake. Alafu ikasema namna gani verse 10? Verse 10 inasema, na wakati wa mavuno alituma mtumwa wake wale wakulima ili wampe baadhi ya matunda, sio yote. Kuna kile ambacho wanabaki nacho wajilipe kazi yao, na hii ingine wapelekee mwenye shamba. That is what happened. In fact, God does not demand everything. Ndio maana anakuruhusu uende kazi kwa masaa ambayo inastahili, anakuruhusu ukae kwako nyumbani kwa muda ambao unastahili.
Ukipata pesa yako hakuitishi yote, unatoa ile ambayo inastahili, ile ingine yote inabaki yako. Chochote ambacho unakifanya katika nyumba ya Mungu, in fact atakangi yote yako. Like now uko hapa leo Sunday, the next time kuja hapa itakuwa lini? Maybe some of us tutapatana hapa tena Sunday. That's why inasema baadhi ya mazao, asemi kila kitu, amekupatia muda. Inasema katika maandiko, for 6 days you work. For 6 days you work. The seventh day is consecrated to God. Siku ya saba imetengwa kwa Mungu. Kuna vitu ambazo tunafanya kwa manufaa yetu sisi wenyewe. It does not advantage God to anything. Sisi wenyewe ndio inatujenganga. Bwana Yesu asifiwe. That's why inasema baadhi ya matunda ya mizabibu wakulima wakampiga wakamfukuza mikono mitupu. Akikuja kwako wewe utampatia matunda. Are you giving God whatever he needs from you? Sisi kweli, mimi hata niko hapo, sisi kweli tumekuwa tukimpatia Mungu kile ambacho anahitaji kutoka kwetu. Tumekuwa tukifanya namna hiyo. Have we given God time? Tumekuwa tukimpatia masaa yetu, tumekuwa tukimpatia vitu zetu, tumekuwa tukijitoa kwake. How much time per day have you given God? Bwana Yesu asifiwe. He did not want anything, everything. He wanted his share. He wanted his share. In fact, hata masaa, kuna masaa ya Mungu. Angalia, angalia jitihada zako. There comes a time unakuta ya kwamba katika upande yako unajitahidi sana upande yako, lakini ukiangalia upande ya Mungu it's just kidogo tu. Just give God your time. Give God attention. Give God attention. Anataka mazao. Bwana asifiwe sana. And that is where we come to John chapter 15 verse 16. This is the purpose that God has called us for. Hakutuita hivyo, inasema sio nyinyi mlionichagua, bali ni mimi niliwachagua mkazae matunda. Sio nyinyi mlionichagua, bali ni mimi niliyowachagua. And I ordained you, nikawatenga, nikawaweka kiwango ambacho nimewaweka. Some of us tungekuwa huko nje, ama tungekuwa video kama wale wengine, ama katika shughuli zetu za kila siku. Lakini unaona Mungu ni mzuri, alitutoa huko na akatuleta hapa. That's why we are here today. Inasema si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Sio nyinyi mlichagua Mungu, ni Mungu aliwachagua. Na ukitaka kujua ya kwamba ni yeye alituchagua, angalia the first day ambapo ulisikia sauti ya Mungu, ama wakati ulisikia mahubiri ya kuambiwa uokoke, kulienda namna gani? Sijui kama kuna mtu alikuwa anataka haraka sana. Hata wale ambao walizaliwa kwa nyumba ya wahubiri, lakini hatukujua mambo ya wokovu. Tulifikiria hiyo maisha ambayo tunaishi ni mzuri, lakini Mungu akaja akakuchukua kutoka kwa uchafu na akakutenga. Inasema nikawaweka mwende mkazae matunda. Kwa hivyo alikutoa mahali ambapo alikutoa akiwa na purpose ya kwamba akikuweka mahali atakuweka utazaa matunda. It is just like taking a plant from somewhere, mti ya mwembe, mti ya machungwa, mti yeyote, na unaenda kwa shamba yako unaipanda ukiwa na makusudi ya kwamba one time utaenda hapo uvune.
Na ndio inaongeanga katika Isaia chapter number 5. Bwana Yesu asifiwe. Alikuchagua as a choice. You are a choice plant. Wewe ni choice ya Mungu. Akakuchagua, akakuweka, na ako na matarajio ya kwamba matunda yako yatakuwa mazuri, na amekuchagua akitarajia ya kwamba kuna kitu utafanya ya kujenga ufalme wake. That is the purpose of God. Lakini Mungu alikuwa ananiambia ya kwamba wengine wetu tumetoka katika purpose yake. Mimi sijui, nakwambia vile nilisikia. Some of us have gone out of his purpose and we are doing according to our wills. Sisi hatuko katika, tumetoka katika mpango ya Mungu. Na ndio maana unakuta ya kwamba there are many things that we are struggling with in our lives. Na tunaona kama Mungu yuko mbali sana because we are not in his purpose. Mungu anataka tuende hivi na tufanye hivi, but all times we are doing according to our will. Wengine tunakuwa na msukumo, tunasikia ndani yetu hii ndio msukumo ambayo niko nayo leo, lakini unakuta mtu hawezi akatimiza, ameshindwa na kutimiza. Na anasema mzae muwe na matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Unasikia? Unasikia? Purpose ya Mungu amekuweka hapo uwe na matunda. Sio matunda yako yatavutia lolote ambalo uombalo kwa Baba liwe lako akupatie. Why are our prayers sometimes not answered? Are we in the purpose of God? Bwana Yesu asifiwe. Matunda yetu ni ya aina gani? Sisi huwa tunazaa matunda ya aina gani? Pale Isaia chapter number 5 inasema ya kwamba nikatengeneza shamba. Ni wimbo, anaimba wimbo ya shamba yake. Kasema hii shamba nikatengeneza shamba, nikaweka ukuta, nikaweka ua, hata akaweka ile ya watch tower. Kaweka watch tower ili at least iangaliwe. Kwa hivyo hakuna mnyama ambaye angeingia huko. Biblia inasema ya kwamba nikienda kutafuta matunda nikakuta ya kwamba imezaa matunda ya kichaka. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na matunda na isiwe matunda ambayo Mungu anataka. Matunda ni mara mbili na nitaongeza ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matunda mara mbili. Kuna matunda ya kichaka, that is the work of the flesh. Na kuna matunda na tunda la Roho. Matunda ni mara mbili na nitaongeza ya tatu. Ya tatu, na unaweza kuwa hauna matunda. Hiyo ni yangu ya kuongeza, sio ile nilisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matunda, narudia, kuna matunda mara mbili. Matunda ya kichaka. Matunda ya kichaka. Hebu na nimwimbie mpenzi wangu wimbo mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu, si ni wimbo? Kilimani penye kuzaa sana. Sikiza hata mahali ambako hili shamba liko ni mahali ambako pana mazao, penye kuzaa sana, the choices, mahali ambako pako na rutuba. Alafu kukaenda namna gani? Twende next verse 2. Inasema akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri. Mbegu, the choice, mzabibu. Mzabibu ulio mzuri. Akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Kuna zabibu mwitu, kazaa zabibu mwitu. That is the first zabibu. Matunda ya kwanza ni matunda ya kichaka, zabibu mwitu. Na hivyo Mungu ametufanyia.
There is nothing that God has not done for us. Kumbuka maombi yetu inasikiwa kwa njia gani? Inasikiwa kulingana na ile matunda ambayo uko nayo. Kama huzai matunda, ni likely uende kwa Mungu kutafuta suluhisho ikosekane. Lakini kama shamba hii iko na matunda, let me tell you, Mungu atakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Galatians chapter 5 verses 19, verses 19 inaongea juu ya works of the flesh. Mambo ya mwili ni dhahiri na ni haya. Galatians chapter 5 na iko katika kategori tatu. Ni mambo mengi sana inaongea hapo. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: usherati, uchafu, ufisadi. Hii sita shida hapo ni tafsiri. Twende mbele. Ibada ya sanamu. Tumeacha kategori ya kwanza. Twende uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Tuendelee. Hii ni ya tatu sasa. Usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Utaenda ujisomee. Hiyo mambo imeongewa hapo. Lakini tashika kuabudu sanamu imehesabiwa pamoja na usherati na uchafu na uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Imehesabiwa hapo. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anafanya contrary anamkosea Mungu. Kuna kukosea Mungu directly, na kuna kukosea mtu mwingine, na kuna kukosea mwili yako wewe mwenyewe. There are three categories in hiyo. Kwa hiyo Galatians chapter 5 verses 19 mpaka 21. Three categories ya kwamba unaweza kumkosea Mungu direct, unaweza kukosea mtu mwingine, na unaweza pia kukosea mwili yako wewe mwenyewe.
Terutama keluarga yang ditinggalkan.
Bwana asifiwe sana. Whatever you do, what is contrary to what God wills. Kila wakati unaposema ama unaofanya kinyume na vile Mungu anavyotaka, ni kama mtu ambaye anaabudu sanamu. Kumbuka vile Mungu alimwambia Sauli katika kitabu cha Samueli wa kwanza 15, kamwambia ya kwamba rebellion, ukaidi ni kama kuabudu sanamu. Ukaidi, whenever God speaks, kila wakati unapolisikia neno na kukosa kuliweka maanani, kila wakati unaposikia neno, mtumishi wa Mungu ameongea, basi ameongea, umesikia, umeambiwa hii ndio njia, umesoma kwa Biblia, umesikia, umeambiwa njia ya kweli ndio hii, lakini unakuwa na ukaidi ndani ya moyo wako. Let me tell you, wewe ni mmoja na watu ambao huwa wanaabudu sanamu, na watu wao, maandiko imetuambia na waambia ukweli mapema, watu wao hawataurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatujaokoka kwa sababu tunamuogopa shetani ama kuogopa kwenda motoni. Najua kuna mtu huwa anaokoka akiogopa kwenda kwa shetani ama jehanamu. Haujaokoka ukiogopa kwenda jehanamu. Umeokoka umsalie Mungu matunda, uwe na mazao. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna mambo ambayo ni mazao ya kichaka. Wakati unafanya contrary to what God says, kuna sheria ambazo huwa zinawekwa na wanadamu. Kuna sheria ambazo huwa zinawekwa na watu ambao wako katika authority, na huwezi vuka hizo sheria hata kama ni nani ameweka. Any person that is in authority, maandiko inasema ya kwamba watiini ambao wako juu yenu ama ambao wanawatawala, Kwa sababu wanakesha usiku wakiombea nafsi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Any word that has been spoken by the servant of God, any word that is written in the Bible needs to be followed. Hata kama ni kadogo namna gani, anasema gutire gaturumo kati nekaika kati sijui itaondolewa katika sheria. Hata kama ni dot iko hapo, inahitaji iangaliwe. Yesu akasema koma, hiyo inahitaji iangaliwe, haitaondolewa, itakuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Beti. So wakati unashikana siku ya ibada, kuna mahali ambapo unakosea Mungu. Wacha niwaambie ukweli. Wakati unasikia tukisema hapa njooni tujitetee, na wewe unasema ai through watanisimamia, unakosea Mungu mahali. Ndio maana unaona mimi nimenyamaza kwa wiki kadhaa. Mimi siongei sana siku hizi. I'm being quiet because whenever I tell you, let us come together and worship. Let us come together and praise God. Let us come together and pray. Kuna ukikosa kutii hiyo, kuna kile ambacho Mungu anaongeza kwako. Anakuongezea taabu, anakuongezea shida, anakuongezea kulemewa. No matter how we pray, hata tukuombee namna gani, hata tukufanyie ibada ya namna gani, hiyo ni ya hiyo. Hata tukufanyie ibada ya namna gani, kuna mambo ambayo haitabadilika katika maisha yako. Hata wewe ambaye unaniangalia, kama wewe hautii neno la Mungu vile ambavyo linasema, you are the same na mtu ambaye anaabudu sanamu, kukosea Mungu directly. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapo. Angalia ni tusanamu twingi tugani tugapi ambapo umeweka katika maisha yako.
And there are no
It's time for prayer.
or
It's time for prayer. Mpaka kanisani tuna chat. It's time for prayer, but we are chatting.
someone to be able to read.
Time for prayer. Mungu atuonee huruma. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu Mungu atuonee huruma, kwa sababu ni huruma zake zitatusaidia. Kama tunahitaji tupate kitu kutoka kwa Mungu, lazima tuwe watiifu kwake. Namba 2 ni wakati mtu anakosea mtu mwenzake. Nimeongea maneno ya wivu, nimeongea maneno ya fitina. Kuna watu ambao ni wajeuri, watu ambao hawawezi wakanyamaza. Akiona kakitu tu ndiye hiyo ameanza kuongea. Within a twinkle of an eye, kama Alex ameanguka hapa, tukitoka na tuko hapa kanisani saa hii, utasikia pale nje, hey, tulijua Alex alikuwa ameanguka hapa na hawakuwa church. Unashindwa ilifika namna gani? Sio ni kukosea mtu. Bwana Yesu asifiwe. If we want God to intervene into our lives, isikia pepo ingine ikisema inaharibia Pastor Samu jina, si waharibu. Unajua mapepo inatumianga watu. Hata yako pita maybe itaharibika. Unakujanga kushinda hapa kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anakosea mtu yule mwingine as a church, and instead of being united together and raise one another, we kill one another as a church. I'm talking to the church. Instead ya tuinuane, yule ambaye amelemewa na mzigo tukamuinue, yule ambaye ako chini tumshike mkono, tutembee pamoja na yeye. Sisi wenyewe tunauana sisi wenyewe. Maandiko inasema tusipochunga tutakulana sisi wenyewe na tumalizane. This is the message of God. Bwana Yesu asifiwe. Matunda ya kichaka. When you Against somebody. Ukiwa kinyume na mwenzako, ukiwa kinyume na mwenzako, unajua sote hatuwezi toshana kama meno kwa mdomo. Kila mtu ako na koo yake, na kila mtu atasimama mbele za Mungu peke yake, ajibu mbele za Mungu, ajibu mbele za Mungu. So there is a reason, uko na wajibu ya kuchunga mwenzako. Kuna wakati niliwahubiria hapa juu ya brothers keeper, kawaambia tuchunge mtu na mtu yule mwingine. So wakati unakosea mwenzako, I'm not talking about the church only, because there are people that are saints in the church, but when they come outside there, ukienda hapo nje, huyo mtu ambaye ni malaika hapa kanisani, huko nje ni yeye.
Inachora vizuri hii place. Njoo nikuonyeshe. Hii place mbona huwezi?
Hapa kanisani ni malaika, na hata ananena kwa lugha, analimashanda na limashaka shandale na shandarua, lakini akitoka huko nje, ukienda vile wanakorofana na watu, mpaka watu hawawezi penda huyo Mungu yako kwa sababu ya vile ambavyo mnakorofana na watu.
Hawezi kuipanga
Ni matunda ya kichaka ya msitu.
Hii place ambayo
Bwana asifiwe sana. Matunda ya msitu. Last Sunday nilikuwa kule kunaitwa Ndiko. Sasa unajua nilikuwa nimeenda kwa matatu. Mi sija, na kulikuwa kunanyesha. Sasa mi sijawahi ona safari ndefu kama hiyo. Safari ya lisaa dakika 30 nilienda na lisali moja sijui na dakika ngapi. Eh? Karibu masaa 2 niko kwa barabara. Kuna mahali nilifika nikaanza kukasirika. Na unajua nilikuwa na Biblia, hii Biblia nilikuwa nimeibeba. So kuna mahali nilifika, hiyo gari tulikuwa tunaenda nayo ikaenda inasimama hapa inangoja watu. Na tumejaa, anataka mtu wa katikati. Mpaka nikauliza wale tulikuwa tumeketi nao, tutaenda hivyo? Hasira imepanda. Alafu nikitoka kwenda kupanda ingine hapo, kabla sijapandisha mguu akaanza kutembea. Nikatoka, nikasimama hapo mbele, nikamuuliza, wewe unataka kuniua unikule? Kumbuka niko na Biblia. Na wewe na hauna Biblia, huwa una behave namna gani? Bwana Yesu asifiwe. How do you behave in the midst of others? Naongea hii maneno kwa sababu everybody is a victim. Kukosea wale wengine. Kwa hiyo ploti ni nani anaweza kuamini wewe umeokoka? Hiyo ploti nani anaweza kuamini ya kwamba wewe ni mwokovu? Na ndio maana unaona mambo ya wokovu imedharauliwa sana. Zamani walikuwa wanasema fake miracles. Ni kama Mungu yule ambaye aliokoa Danieli hawezi akaokoa saa hii. Kwa sababu watu walianza kukomboa watu na kuwaleta kanisani washuhudie. Mwingine anaambiwa afanye mdomo hivi, ati aombewe mdomo iwe sawa. Mwingine anakuja na kamkono amekunja, ati aombewe ili kuwe sawa. Hii ndio matunda tutasimamisha mbele za Mungu wahubiri. Eh? Anapiga simu akiwa hapo. Hata sio simu, niliona wanashika mic na mwingine anashika. Sasa wanaongea, halo, prophet fulani anakuita hapa, huyu anajibu na ako hapa na wanaonana. Sasa wewe unaisikia kwa radio, unafikiria ni muujiza umefanywa. Wapi? Wanatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Matunda ya kichaka. Mpaka watu huko nje hawawezi wakapenda huyo Mungu.
And that's why we decided, wacha tuwaonyeshe pande ingine ya Mungu. Tuje hapa tule pamoja na tuambie Mungu ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiye number one kutukana. Wewe ndiye number one. Na bado tukikutana, hey, Yesu ni mwega. Lakini kuna mtu ulitukana mahali, ukamuita nguruwe, au ukamuita ng'ombe. Na ukitaka kujua watu wanatukananga, enda kwa mtandao. Nasema hiyo sijatukana kwa mdomo, nimetukana kwa maneno, nimeandika. Hiyo haitasikiwa na mtu. Kuandika ama kwa mdomo is all the same. Bwana asifiwe sana. Jana nikikuja, huyu amesema kiti ya dereva ya gari. Hiyo kiti ni mateso tu. Jana niliingia pale, kuna watu walinikwasa hapo nikiingia. Na nikakumbuka vile nilikuwa nimegongewa na tukutuku. Sasa nikasikia ndani ya moyo wangu kama nitakasirika. Roho akaniambia utukane kwa moyo, utukane kwa mdomo, is all the same. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi hapa naongea kukosea mtu mwingine? Ni wangapi hapa mtu anaweza pita hivyo? Unapitana ndani ya moyo wako na unamuita, unaangalia vile anajifanya ng'ombe hii. Ndani ya moyo hujasema kwa mdomo, lakini ndani ya moyo umemuita ng'ombe, umemuita kunguni, umemuita kunguru, umemuita mende na mambo mingi. Alafu kwa sababu hakuna mtu amesikia, saa unatokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nimeona Mungu. Hapana, haujaona Mungu. Bwana, ni mapepo ya kwenu yamekusaidia hapo. Hello. Let us be sincere. Tujue vile ambavyo tutakaa na watu. Number 3, nimesema ni kukosea mwili yako. Niko katika Galatians chapter 5 verses 19 to 21. Unakosea mwili yako. Inasema hivi katika kitabu cha Wakorintho, je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu mliyepewa na Mungu? Bwana asifiwe sana. Je, hamjui? Na inasema atakayejishikanisha na kahaba wanakuwa mwili mmoja na yeye kimwili. So whatever you do against your body, you do against God. Bwana asifiwe sana. Whatever you do against your body, sikiza mwana youth. Whatever you do against your body, you do against your God. Mimi siongei na wamama hapo na wazee, naongea na wanarika. Na ukikanywa wewe unaona kama sisi tuko na shetani. Ukikanywa Mesheki, unaona sisi tuko na shetani. Sema huyu atashinda akiniambia nini? Anajua vile kukaa hivyo kulivyo kugumu. Niliambia msichana mwingine, kaniambia wewe unasema hivyo kwa sababu umeoa. Kamwambia wachana na usherati. Bwana asifiwe sana. Dhambi ya usherati mtu anafanyia mwili yake yeye mwenyewe, na hiyo ni kuharibu hekalu ya Mungu.
Kumbuka hivi ndipo ambapo hatuwezi kuweka ushahidi.
Eh? Bwana asifiwe sana. Dhambi ya kuwa na sponsor unafanyia mwili yako wewe mwenyewe.
Itabidi uweze
Na kuna watu ambao hataruhusiwa kufunguliwa milango ya mbinguni kwa sababu ya vile ambavyo wanakaa na watu huku duniani. Ile revelation ambayo tulikuwa tunasoma hapo mbele inasema akimaliza mambo ya ujira anasema yeyote ambaye atakayefuata sheria zangu atapewa ruhusa ya kula kutoka katika mti ya uhai ama matunda ya uhai, alafu atafunguliwa mlango ya kuingia katika hiyo mji. Mambo mawili, kula kutoka kwa mti ya uzima na kuingia katika hiyo mji.
Bwana asifiwe sana. So unaweza kujipata nje. Unaweza na usiende na nyundo. Niliona katuni ya Raila. Hata kama watasema vile watasema waseme. Niliona katuni ya Raila ni katuni. So umeanza kutoka. Niliona katuni ya Raila akisema ameenda huko afunguliwe. Hawa Gen Z, jameni Gen Z. Wamemweka Raila sasa ako mbinguni. Anasema nifungulieni. Bwana Tinga amekuja, nifungulieni. Kamwambia sisi hatuna funguo ya kufungua hapa. Kumbe jamaa ako na nyundo, alivunja. Na akaingia. Sasa let me tell you, usifikirie utaenda huko kuvunja. Saa ya kufunguliwa ni saa hii. This is the time tunapewa funguo ya kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Ukae vizuri wewe na Mungu, ukae vizuri wewe na watu wengine, na ukae vizuri wewe na mwili yako. Then mambo yako yatakuwa sawa. Bwana asifiwe sana. Verse number 22 inasema tunda ya Roho ndilo hili. Hebu tuwekee 22. Oh, but house line are dogs. Sisi hapo siku anataka kufika fika.
Chunga makao bidhaa hizo unakuja
Twende 22. Tunamaliza.
na watu wanaamini kweli wanaweza kusababisha bidhaa zao kuharakisha.
But the fruit of the Holy Spirit. Galatians chapter 5 verses 22. Kitanja weka. Ako pale tu. Kwa unanisomea pastor.
But the fruit of the Spirit is love,
The fruit of the Spirit is love, joy, peace,
joy, peace, forbearance,
forbearance, na kindness, goodness, na faithfulness, gentleness, na self-control.
kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such things there is no law.
Katika hayo mambo hakuna sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika hayo mambo hawezi zuiliwa. Tuwekee Kiswahili hapa Peter. Twende. Tunda la Roho 22. Nataka tuangalie hii maneno. But the fruit of the Spirit is love. Lakini tunda la Roho ni upendo. Upendo. Mtu kupenda. Upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu. Agape love. Upendo ambao sio wa kuitisha, au mpendi mtu kwa sababu ya kile ambacho unatoa kutoka kwake. This is where God was telling me ya kwamba most of us or most of the people loves God because of what they are getting from him. Naweza kupenda Mungu kwa sababu kuna kitu nataka kutoka kwake. Bwana, ukinitoa hapa nitakutumikia. Kwa hivyo ukikosa kutolewa hauwezi tumikia Mungu. Baba, ukinibariki na gari nitakutumikia maisha yangu yote. Kwa hivyo Mungu akikosa kukupatia gari hauwezi ukamtumikia maisha yako yote. Bwana asifiwe sana. Bwana, ukiniokoa, ukinifanyia, nitakufanyia. Hiyo sio upendo. Wakorintho verse, I think verse Corinthians chapter 13 inasema
Lakini kuna kitu cha maana zaidi ambacho ameweza.
hata ufanye mambo gani ukiwa hauna upendo uko kama masahani inagonganishwa.
Ilibidi ripoti
So upendo, you don't love somebody because of what you are getting from him.
You don't love your pastor kwa sababu ya kukuombea. You don't love your neighbor because yeye ni mzuri. Unampenda kwa sababu ya Mungu. So number one ni upendo. Number two ni furaha. Bwana asifiwe sana. Number two ni furaha. Sitaongea maneno ya furaha. Number three ni amani. So kama kuna mtu hapa ambaye hana amani, kuna kitu ambacho amekosa. Ukiona ukikosa amani ndani ya moyo wako, you lack something. Kuna mahali ambako hampelekani vizuri na huyu Mungu. Kuna kitu kingine, uvumilivu. Kuvumilia mpaka wakati huo. Maandiko inasema Zaburi 40, I waited patiently. You wait patiently for the Lord. Sio kuharakisha mambo. Na kile ambacho kinafanya watu wafe roho kwa uwepesi ni kwa sababu hawajakuwa na uvumilivu ndani yao. Wanataka wakimbie sana. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana unaona watu wanaweza kudanganya hata wahubiri hawa, siwaulize hawa, si wamejaa TikTok na Facebook na ma TV wamefungua. Niliona mwingine amefungua tatu mhubiri. Na ukienda hapo wanaweka movies za DJ. DJ Fish. Umeketi hapo unaangalia movie yako vizuri. Alafu nasikia asante, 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 movie inaendelea. Sasa unaanza kuambiwa tuma hiyo pesa haraka. Tuma hiyo pesa haraka. I challenge them. Let us wait from the Lord. Wewe unataka kuwa tajiri haraka. Hiyo utajiri haraka inakupeleka wapi? Ya kudanganya watu. Tuma hiyo 10, sijui fulani amekushinda, na wako hapo wanabakia hapo. Nyinyi hamjasiona? Bwana asifiwe sana. Ama ni mimi ninakuaga dunia yangu peke yangu? Ndio maana nilisema hizo ma TV achana nazo. Afadhali ni watch kile nataka. Bwana asifiwe sana. Uko hapo, uko busy, anakuwekea pembeni hapo ya nini? Kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Kuna watu ambao wamekosa mambo mazuri kwa sababu ya kukosa uvumilivu ndani ya maisha yao. Wengine wamekimbishana na maisha. Na nashukuru sana, kuna siku ambayo pastor alikuwa anahubiria wanayuthi hapa na mimi nikamsikiza. Naona msichana wa 15 years anakwambia mimi ni mke wa huyu. This is my bae. Wanaziita nini? Imagine msichana kama Masi. Sasa anatembea akiwa ameshikana mkono, ameshaolewa. Unaolewa mapema hivyo uende wapi? Okay, kwa ndoa sio kubaya, lakini unaolewa uende wapi? Karo. Tinangojea nimalize hiyo shule niolewe. Olewa. Bwana asifiwe sana. Ni kukosa kuvumilia. Na inamaliza na self control. Imemalizia na self control. So kuna mambo mengine you control yourself. Mwili inataka hivi, lakini mimi sitafanya hivyo. Ninasikia moyoni nitukane, lakini sitatukana. Ninasikia kugonga huyu ngumi, lakini sitamgonga. Hiyo ndio matunda ya Roho. Bwana asifiwe sana. God expects us to give him good fruits. Mungu anahitaji tumpatie mazao mazuri. Mimi nakuwekea kioo, wewe jiangalie. Jiangalie vile ambavyo unapelekana na Mungu. Jiangalie umepatia Mungu nini. How do you spend your life? Wewe umekuwa ukiishi maisha gani? Wewe umekuwa ukiishi na watu wengine namna gani? Ikifika ni wakati wa kuja kwa Mungu katika ibada, umekuwa ukifanya namna gani? Umekuwa namna gani? Bwana asifiwe sana. Are you giving God what he deserves?
Giving God what he deserves? Ile kipawa alikupatia unafanyishia kazi wapi? Sababu uko na kipawa, unafanyishia kazi wapi? Utaenda mbele za Mungu mwambie umefanya nini, na hiyo wokovu alikuokoa. Wakati tutaenda mbele za Mungu, kila mtu na kikapu ya mambo ambayo ya matunda, wewe utapeleka nini? Siku inakuja, tumeambiwa ya kwamba it is at hand, the day is near. Siku inakaribia, na anakuja na ujira alipe mtu kulingana na kazi yake. Wewe ukikuja kulipwa, utalipwa nini? Inasema hii, nilisema nitaweka. Inasema ya kwamba Matthew chapter number 13, sikumbuki ni mstari gani. Inasema kuna mbegu ilianguka kwa miiba.
Mbegu huwaga nao kwa wingi.
Shida sio mchanga,
Mwenzetu wa
shida sio mchanga, lakini hii mbegu ilianguka kwa miiba. Sasa badala ya ikue na imea vyema, ikadungandungwa, ikakuwa haina mazao.
kule chini.
13 verse 7.
Hizi mbegu za
Hii mbegu ilianguka kwa mchanga mzuri, lakini inapokuwa kukawa na miiba. Verses 22 ina tunasema hii ni nini? 8 seconds to power off. Uko karibu kuzima hiyo. Nyingine zikaanguka penye singeweka nini? Fine.
Raiko na nia ya njaa na kuweza kunufaika
Matthew chapter, nisomee hiyo pastor.
So ameamua ni lazima ajitume aone kama huo mti wa dhahabu utapatikana.
Acha tumalize na hii.
Matthew chapter number 13, verses 7.
Inasema namna gani?
Other seed fell among thorns,
Zingine zikaanguka kwa miiba,
which grew up and choked the plant.
Kukua zilikuwa vizuri, zilikuwa na whatever it takes ili zipate mazao, lakini zikadungadungwa na miiba.
Verses 22.
Verses 22.
Ama niendelee tu hiyo.
Verses 22.
The seed falling among the thorns refers to someone who hears the word, but the worries of this life
Worries of this life
and deceitfulness of wealth
and the deceitfulness of the world zinadukaduka lile neno,
choke the word, making it unfruitful.
Kuna mambo ambayo sisi huwa tunatafuta kiguu njia, kiguu njia. Inasema mambo ya dunia hii, raha za dunia hii, alafu mtu akitafuta utajiri ya haraka inadugaduga hiyo mbegu. Neno uko nalo, mchanga uko na rutuba, lakini inakosa mazao kwa sababu ya mambo ya dunia hii. Kuna watu ambao wanachukuliwa na mambo ya dunia. Watu wanachukuliwa na mambo ya dunia, wanakosa kufanya vile inapaswa wafanye katika ufalme wa Mungu, na kwa hivyo wanakosa mazao, hawana kitu ya kusimamisha mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Hezekia alikuwa mgonjwa, alisimama mbele za Mungu, akaangalia ukuta, akamwambia Mungu, kumbuka nimekuwa nikitembea katika uaminifu katika maisha yangu yote. Na Mungu akasikia kilio chake. Akamwambia Mungu, nimekuwa nikitembea katika uaminifu, wewe utasimamisha nini? Wewe wakati unaenda mbele za Mungu, kumbuka imesema pale John chapter 15 verse 16 ikasema ya kwamba ili ukimuomba Mungu chochote aweze kukupatia ni matunda. When you do something to build the kingdom of God, this will bring a blessing unto your life. Bwana asifiwe sana. Usiwe mtu wa kusongwa na kufinyiliwa ili kufanya mambo katika ufalme wa Mungu. Usiwe mtu wa kusongwa na kufinywa ili uonekane katika ibada. Jitoe na moyo wako yote. Mungu.
Mungu anataka ujitoe na moyo wako wote. You love your God with all your heart. Na umtumikie na moyo wako wote. This is what God requires from us. Hivyo ndivyo Mungu anapenda tufanye na tumusalie mazao. Bwana Yesu asifiwe. Your behavior can bring people to the kingdom of God, or your behavior can take them out of the kingdom of God. Kuna watu nimejaribu kufuata. It's very painful. Kuna watu nimefuata sana. Na mmoja tu alikwaswa tu na watu. Na alikuwa ameokoka. Na akaangalia matendo ya wale ambao wameokoka. Akasema kama wokovu ni hii, afadhali nikae vile nilikuwa ninaishi. Na hivyo ndivyo anaishi. Najaribu kumweleza, sasa hawezi kusikia. Kwa sababu wale ambao ni waokofu, wao ndio wamemtoa katika njia. Na kumbuka neno linasema namna gani? Linasema ya kwamba yule ambaye atakayemkosesha mmoja wa hao ambao wameamini, njia yake ni jehanamu. Bwana asifiwe sana. So let us be careful. Let us bear fruit for God. Hebu niulizie mwenzako, mazao yako ni ya aina gani? Hebu mgeukie vizuri muulize, wewe una mazao ya aina gani? Muulize ni ya kichaka ama ni ya roho? Muulize tena, ni ya kichaka ama ni ya roho? Bwana asifiwe sana. Hebu muulize swali lingine. Yesu akikuja saa hii, una hakika utaenda mbinguni? Ngoja. Ngoja basi wajibu. Ngoja, ngoja. Muulize, Yesu akija saa hii, una hakika utaenda mbinguni? Mwite kwa jina. Hebu mwite kwa jina, muulize, Yesu akija saa hii, una hakika utaenda mbinguni? Are you sure? Bwana asifiwe sana. Because that is where we are. Hata kama utaenda, muulize hii swali. Hata kama utaenda, utasimamisha nini mbele za Mungu? Ni mundu uhunjeirie akahonoka ĩ. Kuna mtu umehubiria akaokoka. Ni fungu la kumi unatoa vizuri. Ni sadaka umetoa. Ni kanisa unakuja mapema. Wewe siku ya maombi ulikuwa. Nimekwambia ni sheria ambazo zinawekwa na watu, lakini Mungu anasiangalia. Bwana asifiwe sana. Nikiweka sheria hapa ukose kufuata, ujue Mungu anaangalia. Ni ya mtu, but Mungu ametukubalia kufanya hivi. Wanalika mkiambiwa na Pastor Sam, kujeni saa 2, ukae kama Mary. Eh? Kae kama Mary. Ako na miaka 15. Bwana asifiwe sana. Tuko hapo kwa nyumba umeketi hapo, unangojea gari. I tell you. Kama tuna this hii hata sio hata kwangu itafanya kazi. Akikosa kusikia ni yeye na Mungu. Hii hakuna mahali ambapo sheria itafuatwa ile ya zamani ati mababa walikula sijui nini watoto wakasikia. Hapana, hii ni kila mtu abebe msalaba yake. Bwana asifiwe sana. Mtu yule nitaulizwa hapa ni kapleshi. Pleshi naweza beba na mgongo. Lakini mtu amemea ndevu, my friend, Mimi sitashughulika na labda nigonge vizuri, na nikianza kugonga nitagongaka vizuri. Bwana asifiwe sana. Mtu amemea ndefu. Tulisikia nikisema mtu ambaye anafanya biashara hawezi pewa sadaka. Bali huko nisikia? Siulize pastor kama naonaga sadaka yake. Mtu ambaye amemea ndefu na anafanya biashara, I tell you. Kama mtu anatoka asubuhi anaenda kuokota sikirebu, anakuja jioni, huyo ni mtu wa kupatia sadaka? Si ako na biashara zake? Sio ni tajiri, si ndiye anapaswa kutununulia unga? Eh? Hii inaitwa hii yani. Ni shauri yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi natetea maisha yangu. Hata mimi nikiona kuna kwanza hiyo usiku sikulala vizuri, nikiona vile tumekosea Mungu. Afadhali saa hii imeishaisha moto. Nilikuwa nasikia inanichokesha, nitaiongea lini nitoke. Salia Mungu matunda mazuri. Bwana asifiwe sana. Salia Mungu matunda. Anything that you do against God, either directly or indirectly, will cause your life. Wacha kuogopa vile watu watasema na watakuona namna gani. Ogopa yule ambaye anaweza kukuua na kunyang'anya uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. That is the way. Kama kuna kitu unapaswa kukifanya na ukifanya, you will be answerable to God. Mungu atakuuliza, na nilikupatia hii, ulifanya nini nayo? Mungu, ninajua wewe unavuna mahali ambako haukupanda, ndio maana niliifunika na ndio nimekuletea yako vile ulivyonipatia. Nasema mtu huyu ashikwe, arushwe huko nje, akagonganishe meno huko. Bwana asifiwe sana. Labda utakuwa unajitetea na njia hiyo. Kuna wengine tutasimama tuseme tulikuwa tunaenda kanisani, hata unajua Mungu, na unamwambia unajua hata wewe. Nakwambia wacha niangalie msema kweli. Naangalia unaambia hiyo ulikuwa unajifanyia wewe mwenyewe, ilikuwa ni yako, haikuwa yangu. Kwa sababu ulikuwa unaenda church ukiogopa pastor atakupigia simu, umekosa. Bwana asifiwe sana. So let us do the work of God. Si Mungu awabariki sana na watende mema. Kwa wale ambao mmetutazama online, tafadhali angalia iishe, acha kuangalia kanusu. Nasikia? Alafu tuko Kiganjo Thika. Tuko hapa Wednesday, kuja uombewe, ufunguliwe. Kama kuna shetani amekushika, njoo, Mungu atakufungua na mambo yako yatakuwa mazuri. Mungu awabariki sana.